Kocha mkuu wa klabu ya Al Merrikh Osama Nabie ameweza kuingiwa na hofu kulingana na performance ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuzungumza maneno haya na nukuu, wenzetu Yanga ukiangalia mechi zao wanaonekana wako tayari, ni timu ambayo iko fiti, na kitu kibaya zaidi kwetu ni kwamba wameshinda mechi za ligi na mbili za Afrika. Ubora wao mkubwa uko eneo la kiungo. Mechi ambazo tumeziangalia, kama hatutokuwa na ubora wa kuwadhibiti eneo hilo tunaweza kufanya makosa, lakini pia kwenye ulinzi pia ni timu nzuri. Haitakuwa ni mechi rahisi kwetu na hata kwao. Nimewaambia wachezaji wangu hii ni sawasawa na fainali kwetu itakayoamua safari yetu kwenye mashindano haya. Tunatakiwa kucheza kama wanajeshi. Mwisho wa kunukuu maneno ya kocha wa klabu ya Al Merrikh akiweza kusema ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans wanatisha kweli kweli, na hasa katika mechi ambazo ameweza kutazama. Ameona ubora wa klabu ya Yanga ni eneo la kiungo, kwa maana kwamba sehemu ya kiungo ndiyo sehemu hatari zaidi kuliko hata ushambuliaji. Hivyo basi kocha wa klabu ya Al Merrikh anasema ya kwamba mechi hiyo kwao itakuwa ni mechi ya fainali ili kuweza kuangalia mustakabali wa klabu yao katika mashindano ya Afrika. Ikumbukwe tu ya kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans wao wanahitaji kuweza kutua hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kocha huyu wa klabu ya Al Merrikh amesema ya kwamba hata katika nafasi ya ulinzi klabu ya Dar es Salaam Young Africans iko vizuri kweli kweli. Hajaweza kugusia nafasi ya ushambuliaji kwa sababu pengine anahisi bado haijawa nzuri, lakini viungo ndio wanaopiga kazi kubwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na kingine ambacho alisema ni kwamba mechi hiyo itakuwa ni mechi ya fainali kwao. Je, mtazamaji wa Best TV, ukisikiliza maneno ya kocha huyu unaona kabisa tayari mwamba ameanza kuingiwa na uoga. Unahisi klabu ya Yanga itakwenda kushinda pale Rwanda ama la? Andika hapo katika sehemu ya comment.